Hitaji la mteja ilikuwa ni kumprintia logo hapa mbele na maandishi nyuma. So mbele ilikuwa ni kushona kwa uzi na nyuma ilikuwa ni kuprinti. So hii kitu ambacho naweza kuonyesha sasa hivi ni result ambayo ni result ya t-shirt ambazo zishashonwa. T-shirt ambazo zimeshonwa ndio hii hapa. Imekaa very clean. Yes. Unaona? T-shirt imekuwa very clean, imeshonwa yani very straight. Ndio hivyo unaona kwenye different colors. Kwa t-shirt nyekundu, hii t-shirt like gold au yellow. Kwenye screen inaonekana kama yellow lakini huku inakuwa kama gold. Alright, so t-shirt ndio hizo zimekamilika. Okay. Kitu kingine ambacho inabidi niwe clear ni kwamba mteja akikuletea t-shirt yake ikiwa kwenye mfuko, mfano kama hivi, mfuko kama hii hapa, kwa karatasi, sharti usije ukampa t-shirt ikiwa hajarudisha kwenye mfuko yake. Kisha unarudisha mfuko, unarudisha t-shirt kwenye mifuko.